Yasiwepo. Hilo nilidhani muweze kulifahamu kwamba ni jambo la msingi sana. Lakini vile vile mengine ambayo ningependa niseme, tushirikiane, tusibaguane, kada zote ziheshimiane. Wale ambao wako kwenye mrengo wa kimahakama, judiciary staff, waheshimu hawa ambao ni supporting staff. Ni muhimu sana, msifanye dhambi ya kubaguana. Wanaume waheshimuni kina mama, kina mama waheshimuni kina baba. Tusibaguane, twende pamoja, tunajenga nyumba moja, tusigombanie vitu. Hata kwa elimu zetu tusibaguane. Hatutakumbukwa kwa maana ya tasnia ya utoaji haki kwa elimu zetu, vyeo vyetu, urefu, ufupi, unene na kadhalika. Hapana, tutakumbukwa kwa jinsi tutakavyochangia kwenye mnyororo wa kutoa haki basi, na sio vinginevyo. Sasa bila kushikamana sisi wana Manyara wote tukasema tunatamani haki ipatikane, maana baadaye sasa tumeanzisha mfumo mzuri wa kidigitali kwamba malalamiko ya wateja toka tarehe nafikiri 24 yanaanza kupatikana kidijitali kwenye mtandao, kwenye mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi, mahakama kuu, mpaka mahakama ya rufani. Mteja akihudumiwa akilalamika, anaingia kwenye simu yake, kuna app tumeipeleka pale, anaingiza, anaandika namba ya kesi, yuko wapi, amehudumiwa na hakimu gani, karani gani, amepata vikwazo vipi. Mimi nitaona, jaji kiongozi ataona, jaji mkuu ataona, na hata mheshimiwa rais ataweza kuona, katibu mkuu kiongozi ataweza kuona, viongozi wote wa serikali wakitaka wanaweza kuona, maana ikiingia pale inafanywa tathmini, tunaona nini kinaendelea. Ningependa mikoa yote iwe safi kwenye hili swala la rushwa. Nisingependa kuja kusikia Manyara ndio mnaoongoza, itakuwa aibu sana. Maana pale tutaonyesha mkoa gani unaongoza kwenye lipi. Baada ya kujua ni mkoa gani, tasema je, ni mahakama za mwanzo za wilaya au mahakama kuu? Je, kama ni mahakama ya mwanzo ndio inaongoza, ni mahakama ipi? Basi tukija kwa jaji pale au mkakimu, vipi bwana, hapa kwako pakoje? Kwa hiyo nadhani tuheshimiane na tuhakikishe kwamba masuala yale ya kubaguana hayatakuwepo na masuala ya rushwa pia.